Na mtazamaji, tuangazie matukio magatuzini ambapo serikali inaweka mikakati kuboresha utendakazi wa wahudumu wa afya ya jamii kwa kushirikiana na mashirika kama vile Wakfu wa Matibabu barani Afrika, AMREF. Akisema serikali sasa inaelekeza juhudi zake katika kuzuia magonjwa. Katibu wa afya ya umma Mary Muthoni aliwapongeza wahudumu wa afya katika kaunti ya Embu kwa kusajili asilimia 72 ya wakazi. Kwa habari hiyo na nyingine zaidi, mtazamaji, ni katika mkusanyiko wa taarifa za magatuzi.
Huku serikali ikiendelea kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jamii ili kuboresha huduma ya kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, pia inaangazia uhaba wa vifaa msingi. Na kwa kutambua umuhimu wa wahudumu hao, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni ameahidi kuanzisha shilingi 10,000 kila mwezi kwa mhudumu bora wa afya ya jamii.
CHP of the month, mimi nimesema nitakuwa nampatia 10,000. Yule CHP atakuwa ameregister the highest number of households. Yule CHP commodities zake zinasonga. Kama ni dawa za minyoo, uende kwa huko vijijini ukipatia watu dawa za minyoo.
Kwingineko, wahifadhi mazingira wameelezea wasiwasi wao kuhusu idadi inayoendelea ya wanyamapori hapa nchini, wakitoa wito wa juhudi za pamoja kuwalinda wanyama, hasa wale wanaokabiliwa na tishio la kuangamia.
Kumbuka ya kwamba idadi ya ndovu inaenda ikishuka sana. Tumeona ya kwamba kuna maeneo kama mbuga za kule pwani idadi ya ndovu inashuka sana. Kule Masai Mara yanaongezeka kidogo, lakini maeneo yenye ninakwenda tumeona idadi ya ndovu imeshuka sana. Natumia ndovu kama kielelezo ya mnyama wa uhifadhi.
Haswa waligusia kupungua kwa ndovu katika mbuga za kitaifa za wanyamapori kutoka 170,000 katika miaka ya 80 hadi idadi ya sasa ya 36,000. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewaonya wanakandarasi dhidi ya kufanya kazi duni. Akiongea katika makavazi ya Kitale, Natembeya alitangaza kuwa serikali yake hivi karibuni itaanza kulipa madeni ya jumla ya shilingi milioni 400.
Hii milioni 400 tumesema kabla tuzilipe, nataka mkaguzi wa fedha ya serikali, utumizi wa fedha ya serikali akuje pia asipige msasa tena, angalie kama ni za haki ama sio za haki. Lakini kwa hii budget ambayo tuko nayo, tumeweka shilingi milioni 190. Tuone kwamba akisema kwamba ziko sawa, tuanze kuzipunguza, kuanza kulipa polepole.
Hatimaye mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Nambale Tom Mboya Amadi amelalamikia uhaba wa maji katika shule hiyo kwa kipindi cha miaka 2, akisema maji yanayosambazwa na kampuni ya maji ya Busia hayatoshi kwa matumizi ya wanafunzi.
We have a population of 1,300 and over students in the school, and all of them are using flush toilets. So you can see when there is no water in the school, and the students may not be able to go to the flush toilets, or if they go to the flush toilets, then you can see the situation may be very unhealthy. The environment may be very unfriendly for our students. And this is something that is really, really, really affecting us.
Alisema shule hiyo hununua lita 10,000 za maji kila siku, gharama ambayo anasema shule hiyo haiwezi kumudu. Sarafina Robi nikiripotia Kudzacha.